Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa maaskofu na viongozi wote, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema, kwa ajili ya jambo, tukio la historia ambalo halijawahi kutokea kwa mkuu wa mkoa yoyote. Ningependa kukushukuru kwa dhati ya kwamba endelea na moyo huo huo. Namshukuru rais wetu kwa kumgundua Paul Makonda. Mimi nakumbuka nilimgundua akiwa kiongozi wa wanavyuo pale Moshi aliponialika kwenye mkutano mkubwa kabisa wa wanavyuo. Niliona kwamba na bidii ya tofauti, niliona kwamba na ujasiri wa tofauti, niliona kwamba Mungu amemuita, amempa wito ndani yake. Na ule wito nilikuwa nasema, Mungu naomba utokee mahali fulani. Kwa bahati nikamkuta tena, tukakutana kwenye bunge la katiba. Nikasema yes. Nikaona anasogea, nikaona safi. Nikasikia mkuu wa wilaya, nikasikia mkuu wa mkoa, nikasema yes, Mungu umetenda. Tunabarikiwa mkuu wa mkoa kwa yote unayoyafanya. Tunayaona, tunakuombea. Tuko nyuma yako. Jipe moyo, endelea mbele. Umeanza hili, tunaomba hili liendelee. Buni na lingine na lingine, Mungu amekupa ubunifu. Kumbuka wanawake single mothers wanalia kwa ajili ya Makonda. Kaniona, kanisaidia, watu wanalia wenye shida, unawakimbia, yani wanaokukimbilia kuwabeba, watu wanafurahi. Unafanya kazi nzuri, unafanya kazi ya Mungu. Na mimi kwa kupitia hapo hapo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa kutoa wito kwa maaskofu, wachungaji makanisani, jamani, tuna vyombo, tuwaruhusu wagombee kuanzia vyeo vya chini mpaka juu. Yaani kama mtu anaombea ukatibu kata, mtie moyo. Kama mshirika anaombea cheo chochote, cha kazi yoyote, ninaomba tuwatie moyo, kwa sababu watu wa Mungu wenye hofu wakiongoza kuanzia kwenye kata, wakipanda kwenye wilaya, wakienda kwenye mkoa na hata mwisho tunashika. Yaani itakuwa ni vizuri, kwa sababu hakika mapungufu yataonekana. Leo hii tunajivunia rais wetu, jemedari wetu, mbeba maono wa Tanzania, John Pombe Magufuli Dokta, kwa yale ambayo anayatenda. Nchi jirani wanasaga meno, wanasema jamani, Tanzania hivi wote wameokoka, maana rushwa hamna, maana sasa hivi ufisadi hamna, maana sasa hivi yani jamani, watoto wanasoma bure, hospitali hakuna, hata ukitoa rushwa 5,000 itarudishwa. Fanya mchezo. Yaani tuko kwenye raha jamani. Yaani Mungu atupe nini? Mungu ametupa yote. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa neno moja tu, wengine wamesema jambo moja katika Waebrania 12:14, tafuteni kuwa na amani kwa watu wote. Kweli tuna amani kitaifa, lakini hebu tafuta kuwa na amani na mwenzako, na mchungaji mwenzako, na askofu mwenzako. Tafuta kuwa na amani na utakatifu ambao hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa nao. Jamani, dunia inaisha na tutaondoka. Ukienda kwa Mungu utasema nini? Tusimame katika zamu zetu kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu ili taifa letu liweze kusonga mbele. Makonda oye!